Pili, mume ndo huyo amerudi kazini. Mke mwema humpokea mume wake kwa furaha, kwa tabasamu, hata kama kabeba gazeti. Unampokea, karibu mume wangu, karibu sana baba. Kama ni kisi ya kishikaji, mwa mwa, karibu karibu baba. Ataamua kama kuanzia kwenda chumbani au kujikalisha pale sebleni. Akikaa sebleni, mume wangu nikupe nini? Juice, maji, chai, eh? Aseme mwenyewe au nimechoka, acha nipumzike kidogo. Na wewe unaendelea na shughuli zako, baadaye unarudi tena. Yani unakuwa uko naye bize. Sio mume amerudi amekaa pale sebleni na wewe uko bize na kuangalia movie au uko uani unaongea na wamama mtaani. Usikae na mumeo kisa. Na unapokaa na mumeo, kuna wanawake wengi wanapenda kuropoka ropoka vitu ambavyo havihusiani. Huwezi kujua mumeo ametoka kazini, amekumbana na matatizo gani, au yukoje, au ana nini. Jaribu kumchunguza na kujua alama za nyakati. Leo mume wangu yuko vipi, nimuingilie vipi? Lakini mume ametoka kazini amechoka, huwezi kujua. Kitu cha kwanza unaanza kumpiga mizinga. Ehe, bora umerudi mume wangu. House girl katoroka. Kwa hiyo kesho kabla hujaenda kazini uniachie 50,000 nipeleke kwa mama Eliza akaniagizia house girl Iringa. Hiyo ndo salamu. Mume hajakaa vizuri. Ehe, nilisahau. Kule kwenye banda la kuku kuna shoti, kwa hiyo uniachie hela ya fundi aje atengeneze nani shoti. Hapo unazidi kumkwaza. Mume anakula chakula akiwa na hasira. Mume anamega tonge la kwanza la pili. Mume wangu kuna zawadi, surprise, unatoa suti. Suti nzuri mume wangu nimekuchukulia. Ah, ndio. Asante, asante mke wangu. Itabidi mwisho wa mwezi unipe 200,000 nimekukopea. Ah, amekwambia ana shida na suti ya kukopewa. Jamani, twende na alama za nyakati. Na ufikirie kabla ya kuongea. Sio kulopoka lopoka. Wewe kakwambia ukamkopee suti. Utakuta ndoa nyingi zinakuwa na migogoro kwa sababu wewe mwanamke hujitambui. Akienda nyumba ndogo kule kwenye mchepuko, baby karibu, baby unakula nini? Baby nikufanyie massage, baby unakunywa nini? Nikupikie? Sijui nini. Anabembelezwa kama mtoto. Akirudi nyumbani makwazo, ataacha kuchepuka shemeji. Unachotakiwa kufanya akirudi kazini, mapokezi yawe mazuri kama kawaida. Mpikie mumeo chakula anachokipenda, chakula chenye testi, chakula chenye kunukia, tena mpikie mwenyewe, sio unamwachia house girl. Na mume anakaa mezani anakula, kaa naye. Kula mme wangu, mara umemkunguta kunguta, mara umemkuna mgongoni, ndio mahaba. Utaona dume linacheka cheka linakula pale na nini, kanywa maji, utaoga maji moto baridi. Nikuogeshe mme wangu. Mara umemchekesha kidogo, mume anatabasamu, siku imepita, mnalala kwa amani, akiomba mchakabwengo unamkabidhi kilo safi, maisha yanaendelea. Lakini sio mume amerudi ndo amekula pale, anataka kwenda kulala, mnaanza kugombana kitu kidogo tu. Kazime taa, kazime wewe. Kazime taa, kazime wewe. Mwezi ukachoka, wewe umeshinda nyumbani toka asubuhi. Usinyanyuke kwenda kuzima taa ukafunga mlango ukalala na mumeo. Zima zima wewe. Ujeuri pia unafanya mwanaume anachepuka. Kwa sababu akienda kule bwana, kule yeye anakuwa mfalme. Watu wanasema oh, michepuko, washirikina, michepuko. Hakuna hata uchawi. Ni mdomo wako na kauli yako na vitendo vyako ndio vinampumbaza yule bwana. Unajua wanaume wako kama watoto wadogo. Mwanaume anapenda kusifiwa, mwanaume anapenda kuheshimiwa, mwanaume anapenda kuabudiwa. Ukiangalia hata katika vitabu vya dini kwamba mume ni kichwa katika familia. Sisi tumetoka tu katika ubavu wake. Kwa nini tusimheshimu? Mheshimu mumeo. Anarudi vizuri, anakula, kama kumpa kampani ya kukoga, kama kumchekesha. Kama huna neno la kuongea na mumeo basi imba, nataka niwe na wewe milele. Unatafuta vijimbo vizuri. Sio mume wako kaja pale kachoka, nyimbo ya maana huna, una lambo, mimi naamua, inahusu. Imba nyimbo za heshima, za mahaba, za mapenzi na mume wako. Mnapokwenda kulala hakikisha mume wako amekoga, analala vizuri. Utakuta mwanaume anaweza akawa na stress zake huko kazini, akarudi nyumbani Asioge, akalala na suti yake na tai. Ukiwa kama mke mwema utafanya nini? Mwanamke mwingine akishaona mume yuko design hiyo anajua huyu kanunia, kesha tosheka huko kwa mchepuko wake, ananilalia mimi na suti. Hapana. Mbembeleze mumeo taratibu. Muulize, mume wangu kuna nini? Mbona uko hivyo? Naomba nikuvue mume wangu. Naomba nikufanye hivi. Naomba nikakuogeshe mume wangu. Unambembeleza. Unahakikisha unamkogesha. Unaenda naye pale chumbani. Hakuna kitu ambacho kinarudisha mahusiano vizuri, kinaleta amani kama mchakabwengo. Mtu asikudanganye. Yeye ana stress zake. Ukiwa kama mke mwema, kwanza unaomba kwa Mungu wako. Kama ni Mkristo unamwombea mumeo, kama ni Muislamu unamwombea mumeo. Kapanda kitandani na miasira yake, na unaupeleka mwili wako pembeni pale unajilaza ili umrudishe katika hali yake ya kawaida. Ina maana unalianzisha wewe mwenyewe sebene takatifu kitandani. Sio kila siku tarehe 1 mpaka tarehe 31 yeye ndo alianzisha. Kwani wewe huna hamu na mumeo? Unalianzisha mwenyewe. Yes, ana stress bwana. Unamchezea mumeo, ukiona haelekei unaingia kwa Bakhresa. Unanyonya koni yako vizuri. Na mwanaume unaweza kawa stress ndio zimemkolea, ukaingia kwa Bakhresa nyonye nyonye na wewe jogoa wiki. Mke mwema unatakiwa kwa mbunifu. Unatafuta tiba mbadala. Unainama pale kwa Bakhresa unamuimbia mumeo kasi mama peke yake. Unaona mwenyewe maji mara moja du, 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 du. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Unalianzisha mwenyewe sebene na mme wako, mnakula raha zenu, mnacheza, mnaoga, mnalala, hasira zimeisha, siku imepita, kesho anaamka na nguvu anakwenda kazini. Lakini ole wako umlaze mumeo akiwa na mahasira yake. Anaamka asubuhi ana hasira, anakwenda kazini ana hasira, atashindwa kutafuta hela. Ndio chanzo cha kuingiza umaskini ndani ya nyumba, umaskini ndani ya familia. Hakikisha kila siku mume wako ana furaha.
Waifu material,